Niko hapa kama mgeni rasmi na nimetoa shukrani zangu za dhati kwa fursa hii adhimu ambayo nimepewa na uongozi wa St. Mary's ikiwa ni pamoja na bodi yao. Nimefika hapa nikiwa na makubwa kama matatu hivi. La kwanza kabisa, kwa sababu juzi tu tumemaliza uchaguzi, ni heshima na ni wajibu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kishindo na kuapishwa yeye pamoja na Mama Samia Suluhu. Lakini kingine nimewapongeza vijana ambao walitimiza miaka 18 na kwa hiyo kutumia haki yao kikatiba, na nimewasisitiza kuendelea kuwa wazalendo, na pia nimewaambia kwamba tunawahitaji kama taifa. Kwa hiyo wanatakiwa wajitume waweze kupata mafunzo na weledi unaotakiwa ili waweze kwenda kuwa chachu ya kuchangia kutatua changamoto ambazo taifa zinalikabili taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wanatakiwa waelewe hivyo, lakini kingine na wazazi na walezi pia ni wadau wa elimu. Tunasema kwamba wazazi wasije wakaleta watoto shule wakishalipa ada basi wamekaa pembeni. Wao ni sehemu ya malezi na ni sehemu ya kuwalea watoto na kuwasaidia watoto waweze kufikia viwango vikubwa vya elimu ili taifa liweze kuwa na rasilimali watu ambayo ni bora. Unapokuwa na rasilimali watu bora, maana yake hata maendeleo unaweza ukayapata kwa urahisi kuliko kuwa na rasilimali ambayo ni hafifu. Wakati zoezi la kujiandikisha kupiga kura linaendelea nchini, St. Mary's ninafahamu iliwatoa vijana na kuwasaidia kwenda kwenye vituo vya kujiandikisha kupiga kura. Sasa mtoto mdogo kama huyu, wewe kama mlezi usipochukua jukumu la kumsaidia kutekeleza haki yake ya kikatiba, lakini vile vile ni uzalendo.
Kwa majina naitwa Dr. Karen Rose Rwakatare. Ninachoomba serikali yetu itusaidie ni kwamba naomba ielewe na wadau wote wa elimu waelewe kwamba wanafunzi wote wanaokuja hapa na familia zao sio kwamba ni matajiri sana. Hapana, wengi wao wana struggle kulipa ada. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba wakiingia vyuo vikuu waendelee kusaidiwa, wapewe mikopo, wasiangalie tu kwamba kwa vile wametoka shule hizi za private basi wasipate mikopo. Na waomba na wasihi sana waweze kuwasaidia wapate mikopo, maanake hawana pesa, sio kwamba hivi ni matajiri. Wengi wao wana struggle hata kulipa hii ada tunayowalipisha, wanalipa taratibu taratibu. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba wawaangalie kwa jicho la ziada na wawasaidie.